Anaulizwa na pia kuna watu wamechukulia Director J kwa ubaya, na mimi nimekuja ku address hii kitu. Labda niwaambie kuna mtu mwenye labda pale online wanasema Director J you kuna wale mafans walisema labda walikuwa wanablokiwa na ile channel ya True K na wanauliza maswali nani anapost video, na pia na Mopha alikuwa amehack channel. Uliza mwenye anapost video, labda niwape jibu, labda tuseme yule mwenye alikuwa amepewa hiyo kazi ya kufuatilia video, tuseme labda amefanikiwa kupata channel, na labda Director J kuna vile ameassign director mwingine mwenye labda anaweza kuwa anafuatilia channel. So labda niseme nimeshapeana jibu kwa wale wenye wanauliza nani mwenye anapost channel, na pia wale wanauliza kama Mopha alishikwa, nani mwenye anaweza kuwa anapost channel. So guys, thank you so much for tuning in. This is Western King, na mkinicheki niko fiti na niko salama. Nimerudi tena upande wenu kwa mara nyingine. Guys, thank you so much for your love and support ile mnaendelea kunipatia pale online. Na guys, mkinicheki niko fiti na niko salama, but nimekuja kwa mara nyingine after nimeweka video ile update ya Mopha, na mkinicheki niko salama na Mungu bado anaendelea kunipigania. Mkiniona niko kwa mood zingine zenye labda sio za kawaida, na naweza waambia kitu kimoja ni guys, mkinicheki nakaa kuboeka, nakaa mambo mingi sana, na niko na a lot ya kuambia juu actually niko na stress, niko na vitu zinanisumbua kwa akili. Vile mnanielewa vizuri, hamujanizoea kwa hii hali, na mimi nimekuja kuaddress vitu kadhaa. So guys, mimi niko na kitu inanisumbua na mkinicheki nimekuja ku address. Mostly mkiniona nikiaddress kitu na kuanga nimeona mahali kuna issue iko, na hiyo video nimeweka, nimekutana na some of the comments. Unapata comments zinasema, "Oh Junior, tumekuona ukileta update ya Mopha na haujakuwa ukileta update ya True K." Actually mkinicheki hapa, ni kitu nimesema nikirudia, upande wa True K mimi saa hii sina any update yenye naweza wapatia, na sababu nilikuwa nimepeana sababu yenye naweza fanya labda nisiwapatie update ya True K, na sababu ni niliwaambia mimi niko break ile ya True K TV. Mimi sio eti mimi nafanya True K saa hii, nilipewa break ya job juu ya mambo ya Mopha, so ile update ya True K actually siwezi waambia saa hii na siwezi ipata kiurahisi, na mnanielewa pia. Kuna wale wananielewa na labda tuseme kuna wale wenye labda bado hawani understand vizuri, so nimekuja tena kwa mara nyingine niwapatie update basi ya True K, na mumeona vitu mingi yenye Mopha amefanya True K. Unapata Mopha amekata Mr. Director J, amemkata mguu, amemfanyia vitu mingi. So unapata Junior, mi napatwa na maswali mingi na you guys, mimi labda niwaambie saa hii siwezi wapatia majibu na labda niwapatie wrong information about True K TV. So wale wananijudge vibaya, wananiambia Junior, mbona ulete ile update ya Mopha na mbona ulete ya True K? Actually inaweza wapatia True K, na niko na maswali nimepatana nayo pale ya True K, unapata anaulizwa na pia kuna watu wamechukulia Director J kwa ubaya, na mimi nimekuja ku address hii kitu. Labda niwaambie kuna mtu mwenye labda pale online wanasema Director J you kuna wale mafans walisema labda walikuwa wanablokiwa na ile channel ya True K na wanauliza maswali nani anapost video, na pia na Mopha alikuwa amehack channel, na pia tuseme labda Nani anaweza kuwa anapost video, na pia hiyo ndo maswali mlikuwa mnajiuliza sana pale online. Labda before niwaambie, wacha ni kunywa maji kidogo na ndio niweze kuambia. So guys, thank you so much for tuning in na ile support mnaendelea kutupatia pale kwenye True K TV official na True K main channel, na pia mnanipatia support kwa Western King Official. Thank you so much. Actually tumefika 4.7K subscribers, of which is not easy, na pia namba yenye mumefika sio rahisi. Unajua kujitolea, na pia kuna mafani pale wenye wako na shida upande wa wifi, na unapata pia mtu anajitolea ananunua bundles ndio akuje atu watch. I really appreciate kwa wale fans wenye wako loyal, na labda pia niwapatie jibu kwa wale wanajiuliza nani mwenye anapost video za True K. Vile mnatuona huku, mimi na deal na mitandao, na pia labda before nitoke True K na niende break, unapata pia labda niseme unapata pia True K TV kuna vile wameng'ang'ana juu chini, pia kuna yule mwenye alikuwa amewekwa kwa hiyo utafiti wa kufuatilia channel. So I think wale wenye wanauliza nani anapost video na kuupload, so naweza wapatia hii jibu. Kuna yule alikuwa amepatiwa ile kazi ya kufuatilia video na kufuatilia channel, of which mimi siwezi fuatilia channel kwa sasa, na labda niko off na sina access yoyote ya ile channel ya True K. So labda niwaambie labda kuna ile information, labda niwaambie kuna yule mtu labda mwenye anafuatilia channel za True K mwenye alikuwa amepewa hiyo kazi ya kufanya utafiti vile channel inavaa zipatikane. Na mkiuliza mwenye anapost video, labda niwapie jibu, labda tuseme yule mwenye alikuwa amepewa hiyo kazi ya kufuatilia video, tuseme labda amefanikiwa kupata channel, na labda Director J kuna vile ameassign director mwingine mwenye labda anaweza kuwa anafuatilia channel. So labda niseme nimeshapeana jibu kwa wale wenye wanauliza nani mwenye anapost channel, na pia wale wanauliza kama Mopha alishikwa, nani mwenye anaweza kuwa anapost channel. So I really appreciate kwa ile support mnaendelea kutupatia na ile update. Labda watu wanauliza ile ya True K mtoto kama amepatikana ama bado. I think mtapatiwa update na yule mtu amesimamia channel ya True K kwa sasa, na pia mtapatiwa uhondo kamili na kile kinachoendelea. So I think hiyo jibu nimepeana juu nimeona wale wakiuliza kwenye channel yangu, Junior tumekuwa blocked na wale watu wamesimamia ile channel ya True K, ama Junior tumekuwa tukiwa tukiblokiwa jana tukiuliza ni nani mwenye anapost. So I think mwenye amepewa hiyo kazi ya kushughulikia hiyo channel ya True K, labda tuseme ni yule mtu mwenye haja understand kazi labda vile inafanyika, na pia fans labda niwaambie sio eti anawafahamu mkiwa nyote, na kuna pia wasaliti kila mahali. So unapata hiyo channel inakuwa maintained, iko under maintenance actually, na yule mwenye anafanya maintenance sio yule mtu mwenye anajua fans wale wenye wanafuatilia pale. So guys, wale wenye wanasema labda oh, we have unsubscribed the channel sababu tumekuwa blocked. Mimi kitu naweza waambia ni muendelee kutune in sababu kila kitu iko na changamoto, na labda tuseme kila kitu ikiwa sawa, mimi ni mi personal, mi nitafuatilia pia mimi hiyo issue, na nawaomba sana wale wenye unafikiria labda umekuwa blocked ni labda ile issues zimekuwa zile za channel, unapata channel inahandoliwa na mtu mwingine na pia ilikuwa hacked. So wale mmekuwa mnasema mna complain eti mmeblokiwa, labda ni waombe radhi sana na muendelee kutune in, mtarudishwa pale online na the manager ya management ya True K, na I think hiyo information nimepeana kwa Director J, I think anaendelea kushughulikia. Na guys, I think wale wanaendelea kuongelea Director J wanasema sijui, oh, Director J kuna vile una shows zako ziko na 1 2 3 issues. Actually mi kitu naweza waambia ni tuko na maadui kila mahali, na pia kando na hiyo tuko na kila mahali online tuko na maadui wenye unapata wana report video zetu, unapata wana report pale kwenye nini YouTube partnership, unapata kuna some of the videos zenye labda True K haiwezi upload, labda imeripotiwa kukuwa na changamoto, of which pia sisi tumeappeal, na nimeongea na Director J na ameniambia ameappeal pia yeye, na pia management yenye iko kwa channel sahi pia imeweza kuappeal, of which I think review YouTube kuna vile huwa ina take time ndo labda iweze kureview ndio iweze kurudisha wale watu wenye wamekuwa blocked warudishwe online na muweze kuaccess channel na mnaweza jibamba vile huwa mnajibamba daily. So guys, labda kwa wale watu wenye wanalalamika pia niweze kuwaombea, na pia nyinyi muweze kujiweka kwa maombi, sababu mnaona vitu zenye tunapitia pale online. So I think hiyo jibu nimepeana, labda msione niko na favor kwa story yake Mopha, which wale wanajua vizuri. Kuna wenye walikuwa wanauliza pia story ya Mopha, oh, Junior na Mopha kumbe ni ma cousins ama sijui ni brothers. Actually Mopha ni cousin yangu, mamake na mamangu ni sisters. So thank you so much for your love and support. Wale wanaendelea kumsupport Director J through anything yenye anahitaji, na pia mimi wale wanaendelea kunisupport through subscription method na commenting, sharing, liking. Actually, thank you so much for your love and support. So I think hiyo update nimewapatia clear, na pia information nimewafikishia kwa wakati uliofaa, wale wenye hawana majibu sahihi na wale labda wanajiuliza kwani ni kipi kinaendelea pale kwenye True K TV. Na pia niko one of na my friend mwenye anaitwa Uncle Simeon. Actually Uncle Simeon, you have to look at my number na unipigie pia, niko na ujumbe wako ambao ni si ujumbe mzuri, na pia tunatafutwa pale online watu wenye tuna expose hii mambo, na I think ile message nimepata pale online ya kwamba Uncle Simeon pia kuna vile unatafutwa. Kama unani watch actually, hakikisha umenitafuta juu namba yangu iko pale kwenye screen. Mimi nitakupatia the way forward the moment utanitafuta, na nitakwambia ni kipi inafaa ufanye, na pia uturn off your location pia, sababu nimeona uko one of those people wenye wanatafutwa sana, sababu tunafanya wale magaidi ambao wanadili pale online kusikika na kujulikana na njia zao na mbinu zao vile wanafanya kazi online. So Uncle Simeon, make sure location yako iko off, na pia umake sure umejiweka kwa maombi, na pia don't accept any call kutoka kwa mtu yeyote mwenye ambaye umfahamu, mwenye anakuuliza hii story ya True K vile inaelekea, sababu mimi nakujali sana na nakupatia sifa na utukufu sababu kwa kazi yenye unafanya. Actually unafanya kazi poa. Uncle Simeon, thank you so much for your support, the way you are following our videos, na pia unaendelea pale mbele, unaenda unafanya analysis zenye pia zinafanya fans waelewe na wa-understand ni kipi kinaendelea pale kwenye True K TV. So thank you so much for your love and support. Be blessed wherever you are. Kama ni mchana basi shinda salama, na kama ni usiku lala salama. Na pia kama hauja subscribe, make sure you subscribe and make sure you like and share, na pia kila kitu kitakuwa sawa. Tuweke kwenye maombi, maana Kenya yenye tunaishi sio nzuri hata kidogo. I have to look for Pastor Nancy akuje hapa live, ama kama tutapatana na yeye mimi nitawarekodia hiyo video, akuja aniombee pia na mimi, maana mkinicheki kuna kitu ile yenye napitia na of which it's not good at all, na mkiniona sio kwa condition poa, hali yangu sio poa, mimi mwenyewe ni mgonjwa na kuna vitu zenye napitia, hali ya binadamu vile mnaelewa pia, na we have to, inafaa tukubali, si ndio?
So be blessed wherever you are. Kama ni mchana basi we shinda salama, na kama unani watch kama ni usiku, lala salama. Shukran sana kwa wale wanaendelea kunipatia support na wale wanaendelea kuniombea sana. So kama kuna any update mimi nitawajulisha.